Maelezo baada ya habari. Nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa imemalizika ndani ya kumi hili la pili ambalo ni la maghfira. Ni kumi lenye umuhimu wa ziada, na ndivyo ilivyo Ramadhani kuwa sifa yake ni kuzidi uchamungu wa mja anapoongeza maombi kwa sala, dua na mengine ya kheri. Kwa kuwa huu ni msimu au kwa lugha ya kikwetu bamvua la mavuno katika mkondo wa imani, basi anayejiacha asijihesabu yeye mwenyewe na amali zake amekula hasara. Ramadhani yenye mwezi mmoja wa mfululizo wa funga ni faradhi. Ndiyo maana sote tuijali na tutekeleze ibada hii yenye faida kidini na kidunia. Ndani ya mwezi huu hata takwimu za matabibu wa afya zimethibitisha kuwa upo unafuu maalum kwa magonjwa kupungua, kwani saumu inasaidia hata wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa matumbo na ambao hupata maumivu, kuumwa viungo, moyo, kuumwa nyama za mwili, kusafisha uchafu mwingi wa mwilini ambao hutokana na ulaji, pia husaidia kinga maradhi. Lakini Ramadhani humfunza mtu subra, uvumilivu na kutafakari. Tunapokuwa wazito wa kufikiri, tutakuwa wakosefu wa imani, na tukikosa imani na subra itapotea, na lolote litalotujia ndotoni au usoni huwa ndio upeo wa maamuzi yetu. Daima tutakuwa watu wa dhana, shaka, wasiwasi, hofu, woga, ijapokuwa yanaonekana yanafanana hayo, lakini yanatekelezeka tofauti na fikra za wanadamu. Baadhi wanaotuliza akili zao na wakaichukua Ramadhani kuwa ni kipindi cha kujibadili kitabia, basi wanajiondoa wasiwasi wa kuharibikiwa na mambo yao, kwani walichokiwaza na kujifunza kwa mengi, wakihofu kutobatilisha saumu zao, kufanyia mazoezi hata miezi ya mfunguo hadi wakaselelea na mfumo huu wa mwezi mmoja wenye faida kubwa. Tunaona humu aliyekuwa si mtu wa sala, awe mzee au kijana, kwa nini siku hizi yupo msikitini? Bila shaka kafikiri, na alipofikiri kapata imani, na alipopata imani kafanya subra na uvumilivu, na baada ya kupata hayo akawa mwoga asibatilishe saumu yake. Sasa baada ya hapo tena endeleza, usiwache, ndiyo mafunzo yenyewe hayo. Kwani hukufahamu kwa nini unafunga, unafuata umma tu? La, wewe na mimi ndiyo tunayejifunga pia ndani ya taa ya Mwenyezi Mungu. Nani haamini kuwa anaweza kusamehewa dhambi zake zote? Tusikate tamaa. Huenda roho ikanyakuliwa ukiwa shahidi. Mungu atujalie. Lakini hebu tumjenge kifikra huyu ndugu yetu mwagiziaji wa madawa ya kulevya, mpokeaji, msambazaji na mtumiaji, ambaye mwezi kama huu kasababisha madhara ya vijana wetu wengi kujishtukia hawaiwezi hata hii saumu. Hawaiwezi kwa kuwa wamedhoofika kiafya, kisaikolojia na kiimani. Ni ufisadi mkubwa katika ardhi. Vijana sala zinawapita, funga hawana nguvu nazo, na jamii inawatenga, jambo ambalo ni kama kuchoka vituko na nyendo zao. Hebu fikiri wewe uletaye unga huu wa cocaine, heroin, mandrax, vidonge vya kila aina, majani ya bangi na kadhalika. Nini umekusudia kwa jamii? Una dini gani wewe? Unaabudu Mola yupi na mtume gani unayemfuata? Kitabu kipi kinachokuelekeza mambo hayo? Huyu anatoka katika mifupa ya wazazi Waislamu, anaangamiza nduguze wengine, wanakuwa wezi, walevi, makatili, waambukizi wa ukimwi na maradhi mengine, na walioasi wazee wao. Huyu mletaji na mpokeaji na kufunga vikete, kuteketeza umma kwa tamaa zao za fedha, hawatanusurika. Wanalewa na pumzi itayozibwa wakati wowote na machumi yao kuangamia. Lakini vinyongo vya nyoyo za wazee ni deni ambalo watalidai kwao. Kwa nini ndugu yangu, kaka yangu, usione biashara yenye pato hakuna ila kuua nafsi za wenzio, hadi wamsahau Mungu, hadi wapate vipigo kwa wizi, hadi wanyanyasike na jamii, hadi wakifikwa na misiba ya baba, mama au jamaa zao wasikaribishwe kaburini kuzika? Ni ubaya mkubwa huu. Leo hii nyumba ambayo kuna kijana mtumiaji wa madawa ya kulevya ni wasiwasi mtupu. Kila chombo kinafichwa, anachungwa ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Ndiyo kwa sababu hayumo tena, lolote anaweza kulifanya. Hata waraka wa nyumba anaweza akautoa kwa shilingi 10,000 tu ili apate kujisikia. Nani kamtia mashakani humu? Wallahi hili ni janga kubwa. Tuombe Mungu vijana wetu wadogo wasinase mtego huu. Kuna hata mabinti nao wameingia ndani ya uraibu mbaya huu, wametia aibu wazazi wao hadi yamewakumba maradhi. Kuna wengine mtoto ndiye huyo huyo mmoja kajaa tele kwenye madawa ya kulevya, anadhoofu. Mzee anategemea jamaa wamsimamie mambo yake.
Vitengo vimeundwa kufuatilia nyendo za waletao, lakini tunafaulu kwa kiasi gani? Unatajwa kuwa mtandao wake ni mrefu na wenye hatari. Ni kweli, lakini ni kweli pia kwamba sote tupo wa kweli kwa hili? Hatuko wengine tunapinga kwa pamoja, kisha miongoni mwetu roho za tamaa ya hayo hayo wakatupiga chenga njiani. Kijana, badilika, jali unakokwenda. Umeona wenzio wangapi wamejidunga na leo hupo nao tena kijiweni. Wazazi wamelia, wamenyamaza na hitma zimesomwa na halwa zimeliwa. Je, amali zake? Pengine utasema kwa nishai za unga huo huo kapiga wrong number. Lakini jua kuwa kila nafsi itaonja mauti. Kijana, usiyeingia katika angamizi hili, tafadhali usijaribu, kwani lile lisemalo si rahisi kuacha na ukikosa utaumia, lisikujengee sababu. Epuka kabisa na waepuke watumiaji. Ama wewe mjaa tamaa ya mapesa, jihesabu nafsi yako na mzigo wa mateso kwa wazazi wa wenzio, pia haramu iilayo na familia yako. Kesho utakwenda kujibu. Tubu. Ramadhani hiyo. Hayo ni maelezo baada ya habari.